بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. يا أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake kutuamsha salama baada ya kupumzika. Kuna watu ambao walipumzika lakini wakaamka hawako salama. Kuna wengine ambao wamepumzika moja kwa moja, lakini wewe Allah amekujalia umeamka baada ya mapumziko. Hii ni neema, unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii nayo pia ni neema. Kuamka mtu akaona aianze siku yake kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku hii ya Ijumaa, wallahi ni kheri kubwa sana. Na kuiswali swalati subhi katika siku ya Ijumaa malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitunyime malipo yake na ajalie tuwe tumeswali kwa ajili yake. Kuna wengi ambao wameamka na wakakimbilia kwenye majukumu yao bila ya kuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akaona kazi yake ni bora kuliko swala. Lakini kuna ambao pia wamelala akaona usingizi ni bora kuliko swala. Lakini wewe Allah amekuamsha na ukaweza kuja msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah. Hii ni neema, na kwa neema hiyo watakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia pia kubakia katika kikao hichi cha kheri cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo huwa tunalisema mara kwa mara, nafsi huwa haipendi, lakini pia shaitani hapendi.
Hivyo unapopambana na sheitani, umepambana na nafsi ukaishinda, ukakaa katika kikao cha kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii nayo pia ni neema kubwa, na Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa ni kuyafanyia haya ambayo yanazungumzwa, lakini kama yatazungumzwa ukayaacha na ukayapuuza na ukayadharau na ukawa si mwenye kuyafanyia kazi, hii ni hasara kubwa sana. Wazungumzaji wao hawataulizwa kwa nini hawajafanya, wataulizwa tu kwa nini hawajafikisha. Unapofikishiwa, kama kuna mahala ulikuwa unakosea, basi jirekebishe. Jirekebishe kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila kinachozungumzwa kuwa makini kusikiliza vizuri, na kama unapatiaga basi utaendelea, na kama kuna mahala unakosea unatakiwa ujirekebishe haraka sana kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kikubwa ni kuyafanyia kazi haya ambayo yanaelekezwa. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Alfiqhu l-muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunna, tukiwa katika mlango wa 10, leo tutaingia katika Almas'alatu thamina, mas'ala ya 8 katika mlango wa 10, fi salati aljumaa, fi nafilati aljumaa, katika suna za Ijumaa, suna zinazoswaliwa katika swala ya Ijumaa. Laisa li salati aljum'ati sunnatun qablaha, Ijumaa haina qablia, Ijumaa haina suna ya kabla yake, kablia haina kama kablia ya Ijumaa. Walakin man salla qablaha nafila, lakini atakayeswali kabla ya Ijumaa akaswali suna nafilatan mutlaqatan, akaswali suna yeyote, yani hajakusudia kuswali suna kabla ya Ijumaa, ya ameamua kuswali suna tu, suna yeyote tu, kabla dukhuli waktiha, kabla ya kuingia wakati wake, yani kabla ya kuingia wakati wa Ijumaa, fala ba'sa bihi, hakuna ubaya wa kufanya hivyo. Kwa nini? Litarghibi nabii sallallahu alayhi wasallam fi dhalika, kwa sababu ya mtume kupendezesha hivyo, ameelekeza hivyo, kama fi hadithi Salman al-Madhi qabla qalil, kama ilivyo katika hadithi ya Salmani tuliyoipita hapo juu. Mtume anasema man ightasala yawma aljumaa, atakayeoga siku ya Ijumaa, thumma raha, kisha akaenda msikitini, falam yufarriq baina ithnaini, na hakutenganisha kati ya watu wawili, fasalla ma kutiba lahu, wa fi riwaya fasalla ma qudira lahu, akaswali suna kiasi atakachowezeshwa. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kwamba si vibaya mtu anapoingia msikitini akaswali suna, lakini suna anazoziswali sio suna ya kabla ya Ijumaa, ni suna yeyote tu. Anaamua anaswali suna rakaa mbili, anasimama anaswali suna rakaa mbili, sio za kablia, ni za suna tu. Kwa hadithi hiyo inatuonyesha kwamba ni vizuri mtu anapokuja mapema msikitini basi anaweza akaswali suna yeyote. Walifi'li sahabati radhiyallahu anhum, na kwa kitendo cha masahaba walikuwa wanafanya hivyo, anapoingia msikitini basi anakuwa ni mwenye kuswali suna siku ya Ijumaa. Wal afdaliyati salati nafila, na kutokana na ubora wa swala za suna. Wala yunkaru alaihi idha taraka, na wala hakemewi mtu ambaye ataacha kuswali suna hizo ambazo ziko kabla ya Ijumaa.
Lianna sunnata arratibata, kwa sababu suna ambazo zinafuatia swala ya faradhi, takunu ba'da aljum'ati, inakuwa ni baada ya Ijumaa, birakaataini, kwa mtu kuswali rakaa mbili, au arba'i rakaati, au kuswali rakaa nne, au sitti rakaati, au kuswali rakaa sita, lifi'lihi sallallahu alayhi wasallama, kutokana na kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya hivyo, wa amrihi, na kutokana na amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifanya hivyo. Faqad kana yusalli ba'da aljum'ati rak'atayn, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaswali baada ya Ijumaa rakaa mbili. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha salla ahadukumul jum'ata, atakaposwali mmoja wenu swala ya Ijumaa, falyusalli ba'daha arba'a rakaati, na aswali baada ya Ijumaa raka nne. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, man kana minkum musalliyan, yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kuswali suna baada aljum'ati, baada ya swala ya Ijumaa, falyusalli arba'a, na aswali raka nne. Wa amma sittu, amma kuswali raka sita, faliannahu warada an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hilo limepokelewa kutoka kwa Ibn Umar, radhi za Allah ziwe juu yake, kwamba anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kana yusalli ba'da aljum'ati sita, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaswali baada ya Ijumaa, anaswali rakaa sita za sunna. Wa kana Ibn Umar yaf'aluhu, na alikuwa Ibn Umar akifanya hivyo. Kwa mpaka hapo tumeelewa ya kwamba hakuna suna ya kablia, yani ya kabla ya Ijumaa, lakini ipo swala ya suna baada ya Ijumaa. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukabainishiwa kwamba alikuwa wakati mwingine anaswali rakaa mbili baada ya Ijumaa, wakati mwingine alikuwa anaswali rakaa nne baada ya Ijumaa, na wakati mwingine alikuwa akiswali rakaa sita baada ya Ijumaa. Fatabayyana min dhalika anna aqalla ratibati ba'da aljum'ati rak'atani, mpaka hapo imebainika ya kwamba uchache wa suna baada ya Ijumaa uchache wake ni rakaa mbili, wa aktharuha, na wingi wa rakaa zake situn, ni rakaa sita. Wayara Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah yeye anaona anna ratibata in sulliyati fil masjidi sulliyati arba'an, yeye anaona kwamba hiyo swala baada ya Ijumaa, suna baada ya Ijumaa, kama itaswaliwa msikitini itaswaliwa rakaa nne. Wa in sulliyati fil baiti, na ikiwa itaswaliwa nyumbani, yani baada ya kumaliza kuswali Ijumaa mtu akatoka akaona swala ya suna baada ya Ijumaa nitakwenda kuiswalia nyumbani. Kama itaswaliwa nyumbani sulliyati rak'atain, itaswaliwa rakaa mbili. Na hii ni vizuri pia mtu kujizoesha kuswali swala za suna nyumbani, ni vizuri. Mtume amesema msiyafanye majumba yenu kama makaburi, yani nyumba haiswaliwagi, kwa sababu kuswalia swala ya faradhi nyumbani haifai. Unatakiwa uje msikitini kuswali. Sasa nyumbani swali zile swala za suna, na hii itaonyesha kwamba una ikhlasi zaidi katika swala zako. Hautaki kujionyesha kwa watu kwamba wameswali suna msikitini. Suna zote zijalie uwe ni mwenye kuswalia nyumbani. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yeye ametoa ufafanuzi kidogo Kama utaamua kuswali swala ya suna baada ya Ijumaa na ukaamua kuswalia msikitini, utaswali rakaa 4. Na kama umeamua kwenda kuswalia nyumbani, utaswali rakaa 2. Fatakunu salatuha ala ahwalin mutanawwi'a, na swala yake inatakiwa iwe inabadilika badilika. Leo umeswali rakaa 2, Ijumaa ijayo ukaswali rakaa 4, Ijumaa nyingine ukaswali rakaa 6, wa hakadha. Na usiwe ni mwenye kuswali tu swala ya aina moja, ziwe ni aina nyingi kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almas'alatu tasi'a, mas'ala ya 9, kaifiyatu salati aljumaa, namna ya kuiswali swala ya Ijumaa. Salatu aljumaati rak'atani, swala ya Ijumaa ni rakaa 2. Yajharu fihima bilqiraati, anadhihirisha katika rakaa 2 hizo, anadhihirisha kisomo. Li'annahu sallallahu alayhi wasallam kana yafalu dhalika, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya hivyo. Wa fi'luhu sallallahu alayhi wasallam min sunnatihi, na vitendo vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika suna zake. Waqad ajma'a ahlul ilmi ala dhalika, na wameafikiana watu wenye elimu juu ya hilo kwamba swala ya Ijumaa ni rakaa 2, na rakaa 2 hizo zinasomwa kwa sauti. Wayusannu an yaqra'a fi rak'ati al-ula bi surati al-jum'ah ba'da al-Fatiha. Anasema na ni suna kusoma katika rakaa ya kwanza ya Ijumaa, ni suna kusoma suratul Jum'a baada al-Fatiha, baada ya kusoma alhamdu. Imamu baada ya kusoma alhamdu ni suna kwake yeye kusoma suratu al-Jum'a. Wa fi thaniya, na katika rakaa ya pili, bi suratul munafiqun, ni suna kwake yeye kusoma suratul munafiquna, idha jaaka almunafiqun. Au yaqra'u fil ula bi surati al-a'la, au ni suna kwake yeye kusoma rakaa ya kwanza baada ya kusoma alhamdu asome suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi thaniya, na katika rakaa ya pili, bi surati al-ghashiya, asome suratul ghashiya. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anafanya hivyo. Kwa kuzisoma sura hizo ni suna, lakini pia mtu hajakatazwa kusoma sura zingine ambazo sio sura hizo ambazo alikuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unapozisoma unakuwa unapata ujira zaidi kwamba umefanya suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuswalisha siku nani swala ya Ijumaa. Almas'alatu al-ashira fi sunan al-jum'ah, fi sunan al-jum'ah, mas'ala ya 10 katika mlango wa 10 ni suna za Ijumaa, kwamba Ijumaa kuna suna gani? Ya kwanza, yusannu tabkiru ila salati lilhusuli ala al-ajri al-kabir, ni suna kuwahi mapema. At-tabkir ni suna kuwahi mapema kwenda kwa ajili ya swala ya Ijumaa, lilhusuli ala al-ajri al-kabir, kwa ajili ya kupata malipo makubwa. Unapowahi mapema kuna malipo unapata, kuna thawabu unapata. Hivyo Muislamu usikubali kupitwa na thawabu hizi. We kila siku ni mtu wa kuchelewa. Fa fi hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume amesema, man ightasala yawma aljum'ah ghusla aljanaba, atakayeoga siku ya Ijumaa kama anavyooga janaba, thumma raha fi saati alula, kisha akaenda saa moja, fakaannama qarraba badana, ni sawasawa na mtu aliyetoa sadaka ya ngamia.
Waman raha fi saati thaniya, na atakayekwenda saa mbili, fakaannama qarraba baqara, ni sawa na mtu aliyetoa sadaka ya ng'ombe. Waman raha fi saati thalitha, na atakayeenda saa tatu, fakaannama qarraba kabshan aqrana, ni sawa na mtu aliyetoa sadaka ya mbuzi mwenye mimba. Waman raha fi saati rabi'a, na atakayekwenda saa nne, fakaannama qarraba dajaja, ni sawa na mtu aliyetoa sadaka ya kuku. Waman raha fi saati alkhamisa, na atakayekwenda saa tano, fakaannama qarraba baida, ni sawa na mtu aliyetoa sadaka ya yai la kuku. Fa idha kharaja al-imamu, imamu anapotoka sasa anaingia msikitini, hadharat almalaikatu, malaika wanahudhuria pale msikitini, yastami'una dhikra, wanasikiliza khutba ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ujira na malipo anayoyapata mtu anayekwenda mapema msikitini. We Allah amekujalia wiki nzima unafanya kazi zako, siku moja tu ukaivunja kwa ajili ya kuwahi mapema msikitini na ili uweze kupata ujira huu, hauwezi. Unaacha ujira huu unapita tu. Kwa Mtume anasema atakayeoga siku ya Ijumaa akaoga vizuri kama mtu anayeoga janaba, kisha akaenda mapema saa ya kwanza kabisa, akaenda saa ya kwanza, huyu anaandikiwa thawabu sawasawa na mtu aliotoa sadaka ya ngamia. Ngamia sasa hivi ni takriban shilingi milioni 2, ikipungua sana milioni 1.5. Ni sawasawa na mtu aliyetoa sadaka ya milioni 1.5. Haya ni malipo makubwa sana kwa wewe kuwahi tu mapema msikitini. Na atakayekwenda saa ya pili, huyu anaandikiwa thawabu sawa na mtu aliyotoa sadaka ya ng'ombe. Hata ng'ombe sasa utakuta ni milioni 800,000. Kwa unapokwenda saa ya pili unaandikiwa thawabu sawa na mtu ambaye ametoa sadaka ya ng'ombe. Haya ni malipo makubwa, Muislamu anatakiwa kuyapupia na kuyatafuta. Na atakayekwenda saa ya tatu anaandikiwa sawa na mtu aliyetoa mbuzi, tena mbuzi mwenye mimba ambaye anauzwa bei kubwa kwa sababu ana mtoto tumboni. Na mbuzi unaweza ukauziwa shilingi 300,000, 250,000 mpaka 200,000. Kwa unapokuja saa ya tatu unaandikiwa sawa na mtu aliyetoa sadaka ya shilingi 300,000 au 200,000. Wa maraha fi saati rabi'a, na atakayekwenda msikitini ile saa ya nne, sawa na mtu ambaye ametoa sadaka ya kuku. Kuku ni shilingi 20,000, 15,000. Na atakayekwenda saa ya tano, huyu anaandikiwa thawabu sawa na mtu aliyetoa sadaka ya yai. Lakini anapotoka imamu nyumbani kwake anakwenda msikitini, kwa sababu mtu wa mwisho anayetakiwa kuingia msikitini ni imamu. Mtu wa mwisho kuingia msikitini ni imamu. Akishaingia, watu kama walikuwa wanasoma Qur'ani wanaacha, watu kama walikuwa wanafanya dhikri wanaacha, wanatulia. Lakini leo hii mtu wa kwanza kuingia msikitini utakuta ni imamu. Anaingia, hakuna muumini hata mmoja, hata wa kumtolea ile hutuba hana. Wakati mwingine anatoa hutuba kisha anatoa adhana kisha aendelee na hutuba. Kwa hiyo anaingia msikitini hata mtu wa kumtolea adhana ile hana. Kwa imamu anatakiwa awe ni mtu wa mwisho kuingia msikitini. Akiingia basi yale yaliyokuwa yanaendelea yanafungwa, hakuna tena kuandikiwa kitu. Hakuna tena kuandikiwa umetoa sadaka ya kitu fulani. Malaika wanafunga yale mafaili na wao wanakaa wanatulia, wanasikiliza ujumbe wa siku ya Ijumaa kutoka kwa imamu. Waqala aidan, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Man ghassala yawma aljum'ati waghtasala, atakayeosha baadhi ya viungo. Man ghassala, atakayeosha baadhi ya viungo. Maulama wakasema ni vizuri mtu kuosha kichwa, inawezekana kichwa kimechafuka, kina mavumbi, kina harufu mbaya. Wengine wakasema man ghassala ni yule atakayeosha viungo vya kutawadhia, atakayetawadha siku ya Ijumaa. Waghtasala, na akaoga, yani akaamua sasa kuoga mwili mzima, asioshe baadhi ya viungo, akaamua kuoga mwili mzima. Wabakara, na akaenda mapema msikitini. Wabakara, akaenda mapema msikitini. Wabtakara, na akaidiriki khutuba. Khutuba inaanza, yeye yuko msikitini, sio kusubiri mtu mpaka khatibu apande juu ya mimbari ndo naanza kujiandaa. Khutuba tayari imeshaanza, ngoja nijiandae. Hapana, huko ni kinyume na utaratibu na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaidiriki khutuba mwanzo, khutuba zote mbili akazidiriki mwanzo kabisa. Kana lahu bikulli khutwatin yakhtuha, anayo yeye, anaandikiwa yeye kwa kila hatua atakayoipiga ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha, anaandikiwa ujira wa kufunga mwaka mzima, kufunga funga za suna mwaka mzima. Zile suna ambazo zinapatikana katika mwaka mzima, wewe unaandikiwa kwamba umefunga na hali yako hujafunga hata moja. Wa qiyamuha, na anaandikiwa visimamo vya mwaka mzima kwamba umesimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe kuoga siku ya Ijumaa na ukawahi mapema kwa ajili ya kutafuta fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni vizuri kwa hakika, ni suna Muislamu kuwahi mapema msikitini. Thania, pili, wayusannu al-ightisalu fi yawmiha, ni suna kuoga katika siku ya Ijumaa. Lihadithi Abi Hurairata al-madhi, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Huraira iliyopita, Mtume anasema man ightasala yawma al-jum'ati ghusla al-janaba, atakayeoga siku ya Ijumaa kuoga kama anavyooga janaba mpaka mwisho. Wayambaghi alhirsu alayhi wa adamu tarkihi, na yatakikana mtu kufanyia pupa kuifanya suna hii ya kuoga kabla ya kwenda msikitini Ijumaa na kuto kuiacha suna hii. Wa bikhasatin li ashabi rawaihi alkariha, na hasa hasa wale ambao mara nyingi wanatoa harufu mbaya mbaya, takiwa naoga vizuri. Wa min alulamai man aujabahu, na miongoni mwa ulama kuna ambao wanaona kwamba kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu, ukiachwa unapata madhambi. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya iliyopokelewa na Abu Sa'id al-Khudri marfu'an, ambayo ni marfu'u, imekwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ghuslu al-jum'ati wajibun, kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu, ala kulli muhtalimin, kwa kila mtu aliyebale kuoga ni wajibu. Walaalla alqawla biwujubihi aqwa wa ahwatu, na huenda kauli inayosema kwamba kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu, kauli hii ina nguvu zaidi, na kauli hii inaondoa mashaka. Wa annahu la yasqutu illa li'udhurin, na kwamba kuoga siku ya Ijumaa hakuondoki kwa mtu isipokuwa labda kama kutakuwa na udhuru unaomfanya mtu asiweze kuoga. Thalitha, suna ya tatu katika siku ya Ijumaa, wayusannu at-tandhifu wayusannu at-tatayyubu wat-tanadhufu, ni suna mtu kujisafisha vizuri na kujitia manukato. Wa izalatu ma yanbaghi izalatuhu min aljismi, na kuondosha vile ambavyo yatakikana viondoshwe katika mwili. Kataklimi al-adhafir, Kama vile kukata kucha, wa ghairihi, na vinginevyo. Watanadhufu, na kujisafisha, amrun zaidun ala al-ightisali, ni jambo ambalo limezidi kuoga, yani unajisafisha. Wayakunu dhalika biqat'i arrawaihi alkariha, na inakuwa hilo kwa kuondoa zile harufu mbaya mbaya ambazo ziko katika mwili, unazikata, unaziondoa zote zile harufu mbaya mbaya. Wa asbabiha, na kuondoa sababu za kupatikana hizo harufu. Kashuuri allati amara shari'u biizalatiha, kama vile zile nywele ambazo sheria imeamrisha ziondolewe. Wal adhafiri, na kucha zile ambazo zinatakiwa ziondolewe zikatwe. Wayusannu halqul ana, na ni suna vile vile mtu kunyoa nywele za sehemu za siri. Wanatful ibti, na kunyofoa nywele za kwapa, kiziacha zinasababisha mtu kuanza kunuka. Wa taqlimul adhafir, na kukata makucha. Lakini leo kuna baadhi ya watu wanaona kufuga makucha hii ni fashion. Au utakuta mtu ana kucha moja au kucha mbili ameziacha ni ndefu, hizo hazikati, atakata kucha zingine, lakini baadaye zile zingine anaziacha kwamba huu haukatwi. Mambo kama haya hayapo ndugu yangu katika imani, mambo ya kuigaiga haya hayapo tena. Kuna baadhi ya wanawake ambao wanaweka mpaka na kucha za bandia. Ni Muislamu huyo anakwenda msikitini, unamkuta ana makucha ya bandia, ameweka makucha ya bandia. Utatawadhaje? Utajisafishaje na yale makucha ya bandia? Matakataka yatabaki huko kwenye haya makucha ya bandia. Na hata kama ni hizo kucha zako ni ndefu, unapojisafisha makucha hayo yanabaki na uchafu. Kwa hiyo utakwenda na uchafu msikitini. Allahu Akbar. Muislamu unatakiwa kukata makucha, usiache kucha. Wahafu sharibi, na kupunguza masharubu, kupunguza masharubu. Lakini siku ya Ijumaa utakuta mwanaume anakata, mwanaume ananyoa ndevu, anaacha masharubu. Yaani utakuta na masharubu, na masharubu ni hizi nywele ambazo zinakaa chini ya pua hapa juu ya mdomo. Hayo ndio yanaitwa masharubu. Kwa utakuta mtu ameacha masharubu lakini nywele amenyoa zote. Haitakiwi. Ma'a tatayubi, pamoja na kujisafisha vizuri. Lihadithi Salmana radhiyallahu anhu marfu'a, kwa ushahidi wa hadithi ya Salmana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yaghtasilu rajulun yawma aljum'ati, hatooga mtu siku ya Ijumaa, wayatataharu, na kujitoharisha, mastataa min tuhurin, kwa namna yoyote atakayeweza kujitoharisha, wayadahinu min duhnihi, na akajipaka manukato yake, au yamassu min tibi baitihi, au akagusa manukato yaliyoko katika nyumba yake, yale manukato mazuri, akajiweka manukato. Hili ni kwa upande wa wanaume. Mwanamke haruhusiwi kugusa manukato yale mafuta yenye harufu nzuri kisha akatoka nje. Ni makosa kufanya hivyo. Mwanamke anakuwa na mafuta yake ambayo hayana harufu nzuri. Kama ana mafuta ya harufu nzuri anapaka anapokuwa yuko nyumbani kwake kwa ajili ya mume wake, sio anapaka huku anatoka. Akifanya hivyo anapata madhambi. Qala Ibn Hajari, Ibn Hajari anasema min tuhurin wal muradu bihi almubalaghatu fi at-tanzifi wa yu'khadhu min atfihi ala al-ghusl. Sheikh anasema makusudio ya tuhuri, kinachokusudiwa hapa ni kujisafisha vizuri, ni mtu kujiweka katika mazingira mazuri. Anna almurada bihi at-tanzifu bi akhdhi sharibi, ni mtu kujisafisha, makusudio yake ni mtu kujisafisha kwa kuondoa masharubu, wadhufuri, na kukata kucha, walaana, na kunyoa nywele za sehemu za siri. Bado suna nyingi zinaendelea kutajwa hapa, lakini kutokana na muda tutasimama hapo, na leo ni siku ya Ijumaa. Mambo kama haya yanatakiwa yafanyiwe kazi kwa ajili ya kutafuta ujira na thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na chochote ambacho unajifunza kifanyie kazi.
Unapokifanyia kazi kinabaki katika kichwa chako kwamba siku ya Ijumaa mambo haya huwa yanafanywa, basi ukayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.